Au wasichana, please let them rot in prison. Yes, I'm not ashamed to say that. Let them rot in prison, because even after doing whatever they did, they weren't remorseful in any way. Some were even laughing, some were smiling, some were hugging others, some were crying, not because people died, but because they lost their gloss. And we want justice for whatever they did. We have seen this in many
Guys, wacheni tuongee tu kama wazazi because hii kisa imetokea pale Utumishi Girls. Mimi imeliza wengi na wengi watazidi kulia because things zimefanyika pale cannot be reversed. Now, Utumishi Girls ni shule ya wanajeshi. Utumishi Girls ni shule iko under protection of wanajeshi 24/7. The amount of askari wenye wako pale Utumishi Girls ni wengi sana kuliko wenye wako kwa mashule kama Mang'u because ile shule ni ya wanajeshi. 90% of the kids wenye wako pale Utumishi Girls utapata ni watoto wa wanajeshi. Sawa? Because mulisikia even the Ministry of Education wanasema kwamba kulikuwa na this amount of kids and then the gava wakaongezea sijui 81 wao, na ndo sababu hesabu imepanda sana and all that, dorm ikajaa, wanalala kwa corridors and all that. And despite hii shule kukuwa under protection of wanajeshi, hawa wanajeshi they failed those kids. Kibuyu ya mafuta iliingiaje kwa ile shule? With all that protection ya maaskari kwa pale, hiyo kibuyu iliingiaje? Unajua historia ya Utumishi inaweza chunguzwa ipatikane, the chain ni mrefu than it may seem. Hii chain inaweza kuwa mrefu than venye sisi tunaiona. Kibuyu iliingiaje? Another thing, hakuna hata mwenye aliona hiyo moto ikianza because hii shule nimesema iko under protection of askari. It means that kuna wenye wanalinda usiku na kuna wenye wako mchana. Iko under protection 24/7. Watchman of the school alilala, matron akalala, askari wote walikuwa on duty wakalala. It's not possible, guys. It's not possible. Hawa askari walifail. The security failed these kids. Again, kulikuja na watu wa nduthi walikuja kujaribu kubomoa milango. Askari wakawakataza. Why? Probably askari walidhani hawa watu wa nduthi wanaingia pale waende kufanyia mambo mingi wasichana, waende kuanza kugrape wasichana wa watu and all that. I understand. But if munakataza watu wa nduthi wasirescue wale watoto ama wasiwafungulie mlango, kwa nini hawa askari hawangefungua ile mlango? Watajaribu kuivunja and all that. Eh? Why? You parents, one thing kama mzazi tunafaa kujifunza kwa hii story ya Utumishi Girls ni moja. If you have a child who is in a boarding school, kalisha mtoto wako chini, mwambie in case of anything, ajirescue yeye mwenyewe. Don't think of the bag, don't think of your friends, rescue yourself. Usikubali mtoto wako ati go back help someone in case of this anything. Teach your kids. Sahii mashule mingi zimerudi home. Unaona wengine wanakaribu kuja mid, wengine wame strike because hata mashule mingi hata Kenya zime strike. I don't know why. But teach your kids in case of any situation itatokea kwa shule, save yourself first. If it needs you to run hadi utoke kwa gate, do so without looking back. So long as hauna sister kwa hiyo shule, enda ukiendanga. Na hata kama uko na sister, we jiokoe, yeye ajiokoe, endeni mkiendanga. Don't play to be a hero to someone. Teach your kids that, guys. Mimi personally wangu nitafundisha hivyo. Mimi sitaki nikuje kulia hapa nikianza kusema Mungu alinipea malaika, eti alifika huko nje, akaona kunachomeka sana akarudi aokoe marafiki zake. In the process malaika akaenda mbinguni. Malaika huwa anafariki pia. Mimi sina malaika. Mi niko na watoto. Malaika ni kitu immortal bado ambayo hata haiwezi chomeka, haiwezi fariki. Mi niko na mtoto mwenye ni binadamu tu, anaweza fariki anytime. So protection is needed every time. Kuna huyu mama anaitwa mamake Cecilia Wanjiku. Eh? Sai Cecilia amebaki ni kama hero wa that school. Hero amefariki. Hero ameacha mamake childless. Hero all because of what? Because she chose to go back Anafika nje anaona kabisa I should go rescue myself, but alifika huko and then akakumbuka, oh, rafiki yangu, rafiki ya akafika akarescue marafiki au marafiki wakakimbia wakamwacha hapo. Alirescue marafiki wangapi kwa ile shule ya Utumishi? Ni wasichana wangapi umeona wakifanyia interview wanasema, "Oh, Cecilia Wanjiku rescued me, ndiye aliniamsha because we were sleeping next to each other"? And what happened? Wakati waliona Cecilia amelemewa, walimwachanisha pale. Si hata angalau wangemvuruta waende hata wamutolee kwa dirisha, wamwekee bag venye wengine wanakanyanga bag, wamrushe twende alalie ile bag, avunjike hata kama ni miguu kama wenzake, lakini asurvive. But they did not do that. Cecilia had a good heart, went back to rescue friends, friends who left her there. Akufe peke yake. If uko na mtoto, mwambie in any situation ajiokoe yeye kwanza, never look back. Teach your kids that umetoka wewe kwa nyumba peke yako. Okay? You are not going to play a Red Cross to someone or a hero to someone. No. You are not. Sai wazazi wanalia. And above all, wazazi wakilia, unasikia mara hawa watu wasichana wenye wamechoma shule watapewa sijui miaka 5, mara kuna possibility wanaweza achiliwa because rights zao zilikuwa violated, sijui waliekewa CCTV kwa room and all that, eh? Alafu mtoto wako aliplay kama hero. On top of that ni shule yenye iko under protection of the jeshi 24/7, jeshi ambayo ilikosa kuwa rescue, eh? Hapana, my dear, usilee mtoto hero, no. Lea mtoto mwenye ni hero kwake. Be hero to yourself, not to anybody else. Wacha mseme nalea watoto wangu vibaya, sijui selfish ama all that, but mimi mtoto wangu haendi kurescue mtu, atajirescue ye mwenyewe. Wale wazazi mmeona venye wanalia, Shule iko na jeshi ina fail kuleta hata. It's so sad. And again ukiona venye ile shule hata tumewekwa uoga. Personally mimi nishawekwa uoga, sioni kama nitapeleka mtoto wangu boarding. Ukishaona venye ile dorm walikuwa wamewekewa vitanda. Nani ameview hiyo video ya kuonyesha venye hiyo dorm ilikuwa? Sijui ilikuwa kwa TV gani, but ina circulate pale TikTok. Hiyo dorm imekaribiana hivi vitanda ndio like, ai, wapi space hata mtoto kuruka? It's like kale ka space kako hapo katikati ya vitanda, learners wawili hawawezi simama hapo. Hawawezi because the space is very tiny. Very tiny. Bwana, tumewekwa uoga ya kupeleka watoto wetu boarding. On top of that, tumewekwa uoga ingine ya ati watoto sijui unacheza hero to someone. No. No guys. No. We pray for justice, those kids wapate justice. Nyinyi mumeona hata katoto kanalia kanasema mamangu amekufa hata kabla hajaona mimi nikipata A. Meaning this kid had a dreams of making a mother proud. But juu ya hao wengine kuchoma, mamake alikuwa anakuja mbio mbio akapata ajali akapoteza maisha yake. Eh? You guys, hapana. Mtoto wako asicheze hero to anyone. Mtoto wako asicheze hero to anyone, period.